Kongamano hili limekuja kwa wakati mwafaka, pamoja na kwamba ni siku maalum ya dawati hili la afya moja, lakini vile vile tunafahamu mamlaka ya hali ya hewa nchini imetangaza uwepo wa El Nino kama sehemu ya mvua za vuli ndani ya taifa kwa mwaka huu, na tumeanza kushuhudia, na taarifa za leo iko mikoa mvua zinanyesha kwa kiwango kikubwa juu ya wastani. Kwa hiyo kwa kweli kongamano la leo litaendelea kutushirikisha katika dhana hii ya ustahimilivu dhidi ya maafa hapa nchini. Tunajua tarehe 3 Novemba ya kila mwaka wadau mbalimbali ulimwenguni huadhimisha siku ya afya moja, na lengo ni moja tu, ni kuhakikisha tunaimarisha uratibu na utendaji uliopo baina ya sekta katika kuzuia na kupunguza madhara pamoja na kujiandaa kukabiliana na majanga ya milipuko ya magonjwa ya binadamu, wanyama, mimea, kwa kuzingatia umuhimu wa dhana ya uratibu ili kuimarisha ushirikiano katika utendaji. Na kauli mbiu ya kongamano hili kama nilivyosema hapo awali na wote tunavyojua, ina ujumbe mzito sana unaozungumzia afya moja, mbinu ya pamoja, kuboresha afya ya binadamu, kuboresha afya za wanyama, mimea na mfumo wa ekolojia kwa ustahimilivu wa maafa. Ninaomba tupige makofi kwa wale walioandaa kauli mbiu hii, kwa sababu kwa mwaka huu, na narudia tena kusema kwa sababu ningependa kila mmoja akumbuke, utabiri wa mamlaka ya hali ya hewa unaonyesha tutakuwa na mikoa 14 ambayo inaweza kuathirika kwa kiasi kikubwa na mvua za El Nino. Kwa hiyo kwa kweli kauli mbiu hii inastahiki sana kwa mwaka huu ndani ya taifa letu. Kwa hiyo ndugu zangu washiriki, kutokana na mwingiliano mkubwa wa shughuli za kijamii, shughuli za kiuchumi, mwenendo na mifumo ya maisha na mabadiliko ya hali ya hewa na tabia nchi kwa ujumla wake, kumekuwa na ongezeko la magonjwa yanayoibuka kutokana na mwingiliano mkubwa uliopo baina ya binadamu, wanyama na mazingira kwa ujumla wake. Na niseme kwa takwimu tulizonazo, inakadiriwa kuwa duniani kote takriban visa bilioni 1 vya magonjwa na mamilioni ya vifo hutokea kila mwaka kutokana na magonjwa yanayotoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu. Na 60% ya magonjwa ya kuambukiza yanayoibuka ambayo yanaripotiwa ulimwenguni kote ni magonjwa yanayotoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu. Aidha, zaidi ya 75% ya vimelea vipya vya magonjwa vilivyogunduliwa katika miongo mitatu iliyopita, 30% vimetoka kwa wanyama. Sasa wote nadhani tutakubaliana kwenye kongamano hili la leo kwamba hii ni changamoto kubwa, haipaswi kufumbiwa macho, inahitaji ushirikiano na tena ushirikiano wa kisekta ili kudhibiti magonjwa haya na kudhibiti matukio mengine ambayo yatakuwa na athari mtambuka kwa kutumia mbinu hii shirikishi iliyotuleta leo Ya Afya Moja.